Hii ni DAF 380, eh? Sawa, ukishangurumisha upepo unajaa, unahakikisha mpaka ifike kwa 10. Ikishafika 10 italeta neutral. Neutral sasa una engage kwa hivi hii nani neutral hapa chini unaweka D. Sheta D itakuwa tayari hapa isha reflect gear namba 2 inaanza. Kishaingia namba 2 unatoa handbrake. Ukishatoa handbrake unakanyaga mafuta kidogo, ukisogea unasukuma hii gear lever, hii knob unasukuma mbele, itaingia namba 3. Hivyo hivyo tena na unaongeza mafuta, unasukuma mbele tena 4, 5, hivyo hivyo. Ukitaka kupunguza unavunja tu nyuma gia moja moja na yeah, na brake ya huku ukisaidia na brake kama kuna bumps karibu.
Na brake ama?
Lakini kama ni kwenda kuna bumps unapanga tu hivyo kwa mafuta vile inategemea na speed yako. Yeah, unasukuma tu hivi, unaona hivi? Hivi. Hapo inaingia 2, mafuta unakanyaga 3, hivyo hivyo 4, inaingia hivyo 5. Unataka kupunguza gear unarudisha tu nyuma 1, 12.
Iko na gia ngapi hii gari?
Gear 12. Hazard ni hapo. Hii ndio button yake hazard.
Sasa
Yeah. Indicators ni hapo. Hii ni ya kulia, hii ni ya kushoto.
hiyo ni
Na taa ni hapa. Hapa ni parking. Alafu hapa ndo engage dim na full. Huu ukisaidia na hii, hii ndio kugeuza full na dim. Lakini kwanza mpaka uweke on huku. On ya hii on tulifanya tu modification. On yake huwa inakuanga hapa. Diff lock switch zake inakuwa ni hii. Ikiwa umekwama sasa ndio una engage diff lock. Kama unaona umejaribu kusogea gari imekataa kutoka, ndio unaweka neutral kwanza, alafu una engage, unaweka hiyo diff lock, alafu ndio unaweka gear.
Lazima ukiweka diff lock kuko neutral kwanza.
Ya, ndio. Alafu ukishasogea umetoka hapo mahali unasimama sasa. Unarudisha neutral, unatoa hii switch on, ndio unaweza ukaendelea. Lakini ukitembea diff lock ikiwa ndani unachoma diff hiyo. Na gear ndogo huwa ina kawaida diff lock. Diff lock yake inakuwa ni 2 ama 1. Huwa diff lock inatumika mahali ukiwa umestuck kwenye kama shimo ama kwenye matope ndio unatumia diff lock. Lakini huwezi tembelea na diff lock. Umenipata eh? Unasukuma tu mbele hivi 2, mafuta unakanyaga 3, hivyo hivyo 4. Umeona bumps ni karibu, unazuia pedal ya brake kidogo, unavunja gia moja mpaka ile speed yake. Ndio vile inavyotembea. Mteremko wa kawaida ni gia namba 4 ama 3. Inategemea na mzigo uliobeba. Kama mzigo ni mzito sana, mteremko mingi inakuwa ni kama namba 3 ama namba 4.
Inafaa uchungane.
DAF mara nyingi yani uchungana sana na kupanda mlima, huwa inapandishaga sana temperature. Shida ya DAF ni hiyo. DAF zote. DAF yani temperature yake huwa inapanda haraka, si kama Actros. Sasa huwa ikiona mlima ni lazima uende na low gears. Itakuonyesha inataka kuenda, ukilazimisha ndo inafanya nini? Ndio ugonjwa wake mkubwa, inatapika maji.
So ukipandisha nini hivyo temperature?
Temperature unabidi ubane gari kando kwanza, ishuke temperature, utafute maji tena, ufungue funiko, uongeze maji.
Hii ni DAF 380, wewe mwenyewe umejionea vile inaenda. Ni gari automatic, ni automatic ama semi.
Automatic ni automatic.
Ni gari automatic, haina clutch. Ile umeangalia ni brake tu chini na kuna kitu nimesahau.
Accelerator.
Engine brake ya hii gari iko wapi?
Engine brake yake inakuanga hapa. Unaona hii button? Hii button hapa. Hii ndio engine brake yake inakuwa.
So ukikanyaga tu ina
Ni kama vile za Sinotruk huwa zinakuaga hapa za kukanyaga chini. Sasa hii ni ya kukanyaga hii.
Mahali penye kunakuwa na clutch.
Hakuna clutch, clutch ni hapa.
Yaani
Hii shimo. Unaona hii? Hii. Hii ndo nani?
Na inafunga smart.
Inafunga vizuri sana lakini sio sana. Haikuwa kali kama Actros.
Naona ya Actros iko na step 1 na step 2.
Ya, hii haina. Sasa unaona hii ndio nakwambia ni 380, yani model ya kwanza ya DAF.